Vinginevyo unaweza kubatizwa na maneno mengi mengi, majina mengi mengi ambayo hayana uhusiano na kuthibitisha kwamba kweli sisi Mungu ametuumba wanaume na tuna nafasi katika familia zetu, aidha tuna nafasi katika kanisa.
Huwezi kuzungumza juu ya wajibu kama hujazungumza juu ya kusudi la kuwepo. Huwezi kusema sifa za kisu kama hujui kusudi la kisu kuwepo. Huwezi kuzungumza wajibu wa mwanaume au mwanamke au mtu yoyote ama usipojua kusudi. Ule mlango wa kwanza mstari wa 26 na 2 utaona Mungu anazungumza vizuri. Mwanzo 1:26 kama unaandika mpaka 27. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa mission ya shetani tunaweza tukaiona kisiasa, lakini actually kusudi la Mungu kumuumba kwanza mwanaume akamweka kwenye bustani ya Edeni. Utagundua Mungu alikuwa na kusudi kubwa. Kwa nini atangulie mwanaume? Anatangulia mtu ambaye anataka mwenyewe. Tamwacha baki na hao kama mwili mmoja. Ameyapata wapi? Haya maelekezo alipewa kile kipindi cha upweke. Na tunahitaji kuwa na vipindi vya kupewa maelekezo na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwanaume ndiye wa kwanza kuonekana na Mungu ana upungufu kwamba hawezi kukaa peke yake. Si vyema mtu huyu awe peke yake. Yeye ndio wa kwanza kuonekana hawezi kukaa peke yake. Na kwa kweli wale wote ambao wameoa tunajua kabisa kwamba tumeshindwa. Na lazima tuiangalie na madhara gani kwa wanaume. Mtu mmoja akaniuliza swali la msingi, sijui hivi Yesu alipokuwa amechagua wanafunzi 12 waanze kazi ya Mungu hakuona wanawake? Kwanza Yesu mwenyewe ametunzwa na mwanamke, si ndio? Katika mateso makubwa, mwanamke amekimbilia Misri, amerudi, mara watoto wanataka kuuawa, anapona.
Ilikuwa ni hekima kwamba anakuja anapiga mruzi, watu wanajua kwamba amekuja, anazunguka mgombani, anaangalia huko mgombani, anarudi. Hata kama kulikuwa na mazingira ambayo sio salama, alikuwa
Aondoke.
mazingira yanakuwa salama. Sasa nisizungumze maneno mengi, lakini kwa kweli niombe sasa wale ambao niwaombe wanaume wale ambao hamtaweza kwenda kabisa safari hii, naomba saidieni kidogo ili gharama zile za kuenda kule watatupokea na gharama zitakuwa za kwao, lakini hapa katikati kuna gharama nyingine. Kama utaweza kuchangia kidogo, hata kama ni 10,000, ni 20,000, ili mradi isizidi milioni, tushirikiane pamoja, safari hii iwe nyepesi kidogo. Lakini kama utaweza kuungana, tukaungana tukaenda, watajua pia kwamba umoja wetu una nini? Una nguvu, una nguvu. Kwa hiyo niwaombe sana, asibaki hata mmoja bila kufanya chochote. Umoja wetu ni nguvu yetu. Kwa hiyo tusiwekee mkakati kwamba tukija siku ya semina au siku ya kusanyiko la wanaume ambalo linajulikana kabisa ni wiki ya ngapi? Ni wiki ya tatu ya kila mwezi. Kama umesahau, ni siku ambapo kanisa kuu wanashiriki chakula cha Bwana. Kwa hiyo ukisikia kanisa kuu wanashiriki chakula cha Bwana, mchana tutafanya nini? Mchana tunakutana hapa. Na muhamasishe rafiki yako uje naye. Kila mtu akaja na rafiki yake, kwa sababu wewe mwenyewe ukasimama kwa rafiki yako na waka moto, inasaidia nini? Kwa hiyo niombe sana, hebu kila mmoja jitahidi kumshawishi rafiki yake tufike pamoja. Nisiwaweke sana hapa, naomba rafiki sio huyo aliyeko hapa. Au aliyeko hapa, hata kama ni rafiki yako usisahau kwamba ni rafiki yako, lakini kuja na rafiki mwingine ambaye hayuko hapa. Nilikuwa tunaona Jonathan Tano, lakini endelea kumlinda na mkufunzi wetu awe kwa baraka, si hapa tu lakini na mahali pengine.
Na sisi tusaidie kutumia vipawa ulivyoweka ndani mwetu, tuvitumie kwa manufaa yetu na kwa manufaa ya wengine.